Tukizidi kuangazia mzozo huko Mashariki ya Kati, kule nchini Syria, ndege za Israel zimeshambulia kwa mabomu vituo vya jeshi la Syria katika majimbo ya Latakia na Tartus ambako kuna kambi za kijeshi za Urusi, kwa mujibu wa kituo cha television cha Lebanon cha Al Mayadeen kiliripoti siku ya Ijumaa kikimnukuu mwandishi aliyekuwa anaripoti katika eneo hilo. Kwa mujibu wa kituo hicho, mashambulizi hayo yalilenga vituo vya makamanda na maghala ya kijeshi yanayotumiwa na jeshi la Syria, lakini hata hivyo hakuna taarifa zozote kuhusu majeruhi zilizotolewa na chombo hicho. Vikosi vya jeshi la Urusi vipo nchini Syria katika kambi ya anga ya Khmeimim na kituo cha usaidizi cha vifaa huko Tartus kilichoko magharibi mwa nchi kwenye pwani ya Mediterania. Mnamo mwaka wa 2017, Moscow na Damascus zilikubali kuweka askari wa Urusi katika vituo hivi kwa muda wa miaka 49. Baada ya makundi ya wapiganaji yaliyoongozwa na kundi la Hayat Tahrir al-Sham au HTS kuchukua udhibiti wa Damascus mwishoni mwa juma lililopita na kumfanya rais wa Syria Bashar al-Assad kukimbilia Urusi ambako alipewa hifadhi, hatima ya vituo vya Khmeimim na Tartus ilikuwa mashakani. Lakini hata hivyo, kwa mujibu wa naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Bogdanov, alisema kwamba wanadiplomasia wa Urusi tayari wamejadili masuala haya na kamati ya kisiasa ya kundi la HTS. Kwa mujibu wa mwandishi wa habari wa kituo cha Al Mayadeen, alidai kwamba wanajeshi wa Israel wanaendelea na uvamizi huko nchini Syria kuelekea katika mji mkuu wa Damascus. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, mapema siku ya Ijumaa aliamuru wanajeshi wa nchi hiyo kujiandaa kukaa katika ardhi mpya ya Syria iliyotekwa wakati wa msimu wote wa baridi. Katz alisema kwamba aliamuru wanajeshi wa IDF kuweka vifaa vinavyofaa na kufanya maandalizi maalum kwa wanajeshi kubaki kwenye mlima Hermon ndani ya Syria ambayo iko karibu na mpaka na Lebanon na ni eneo la kimkakati linaloangalia Damascus. Siku ya Jumapili, baada ya kundi la HTS kuchukua mamlaka huko nchini Syria, IDF iliteka eneo hilo ambalo ni eneo lisilo na ulinzi lililoanzishwa mnamo mwaka 1974 baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Syria na Israel. Eneo hilo lilipanuka zaidi katika eneo la Golan Heights ambalo limekuwa likimilikiwa kinyume cha sheria tangu mwaka 1967. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitangaza kwamba makubaliano na Syria yameporomoka baada ya kundi hilo kuchukua mamlaka huko nchini Syria. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea huko nchini Syria na huko Mashariki ya Kati. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.